Nasaha, hekima na busara za Babu Kalumeke.
Nasaha za Babu Kalumekei ndiye tunayempigia simu naye pasina kukawia kawia, maana najua ukichelewa jamvini badala ya tende utayakuta mende yanakuamkua. Ni Guru Ustadh Wallah bin Wallah kutoka shule ya upili ya Wasta High. Asalamu alaikum mwanafunzi aliyepata A kutoka Wasta High.
Wacha nicheke, kicheko hakinunuliwi wala hakinunuliki. Wewe nuna tu kama rununu hapo.
Nuna kama rununu, nuna kama
Wewe nuna tu kama rununu.
Anaitwa Guru Ustadh
Nisipocheka hapa na kama si hapa ni wapi? Na tunajua dhahiri shahiri kwamba hapa ndipo maneno hayo.
maana hapa ndipo neno hayo. Mwalimu Sakwa mwamkwe Guru bwana.
Shikamoo mzee wangu.
Marahaba ndugu yangu Tito, upo baba?
Nipo sana. Unasema kwamba kijana mvivu atakuwa mzee maskini.
Ndio hivyo, kijana akiwa mvivu mzembe mzembe atakuwa mzee masikini, na si masikini tu, atakuwa mzee fukara aliyefukarika.
Ehe. Ujumbe umefika.
Yes.
Haya, Gatanga mjulie hali Guru, manake wewe huwezi ukamjulia Guru hali ukiwa nyumbani mpaka uje studioni. Nikupe
Assalamu alaikum babu.
Waalaikum salam mdogo wangu, usalama buheri wa afya?
Nashukuru wafu kwako babu yangu.
Alhamdulillah.
Na pia pokea salamu za Mwinyi Musa, sauti ya kinanda studioni, wale tunaosubiri, na ndugu KM Anduvate mwenyewe amepiga suti kama ile atakayovaa Trump wakati anaapishwa mwezi huu baadaye. Anduvate Mwamkwegu.
Ndugu Ustadh Guru bin Wala bin Wala, assalamu alaikum.
Waalaikum salam. KM huyo ama huyo ni
Ni KM.
Ni KM huyu huyu.
KM? Vaa suti mdogo wangu, vaa suti ndugu yangu, vaa vaa, ukiweza vaa, uvae, uvalie, vaa.
Kuna wakati tulienda na mararu, siku hizi wanavaa mararu wanasema ati ndio fasheni.
Sisi tulivaa mararu kwa uhaba na ukosefu wa uwezo.
Naam.
Ndiyo baba.
Nashukuru. Hali gani ndugu yangu?
Hali yangu njema, nashukuru sana. Kwa taarifa ya Hassan mwana wa Ali, ajue kwamba ndugu Anduvate tulijuana kitambo sana, karibu miaka 72 iliyopita ninakumbuka.
Wanasema miaka ya alfulela ulela.
Na mnapozungumzia miaka yenu ile mkivaa mararu kutokana na uchechefu wa fedha, leo hii Guru ukivaa suti watu watashangaa, hawataamini ni wewe. Kuna sauti moja nimerushiwa hapa na SS, nikipata muda nitaipeperusha hewani. Mwalimu Sakwa, bwana mmoja hakuamini kwamba huyu ndiye Guru anayemsikia, anazungumza mpaka analewalewa, unasikia?
Naam. Niliona hiyo
Kwa hiyo leo hii Guru akavaa suti
nilisikia. Hey.
unaelewa, akavaa suti. Unasema vijana siku hizi mararu ndo fasheni.
Eti ndo fashion.
Magoti nje
Ati ndo usasa.
Tumbo nje.
Usasa leo.
Ati magoti nje.
Wanaokota hizi hizi hao, sio? Ndio hao wanaokota hizi Sawa, haina shida. Na miaka 10 ijayo itakuwaje? Watu wataanza kutumia sasa ngozi na matawi.
kabisa na magazeti.
Tunaelekea huko. Na magazeti. Ai, karibu sana Guru, uwanja ni wako. Tesa bwana, tesa anga.
Umetaja halua ndugu Hassan, nikakumbuka halua niliyokuja nayo kutoka Pemba pale Machomani,
Macho manne.
kilo nyingi sana, mpaka nililipishwa, nilitozwa ushuru bwana kwenye ndege, yaani nyingi kweli
Hayo naanza kuipangia safari.
halua.
Naanza kuipangia safari ya Wasta.
Yeah. Naanza
Halwa, si ndio?
Look at you, look at you.
wasta hai safari ya halwa.
Si muda mrefu.
Look at you, look at you. Lakini kilichonifurahisha Pemba ni kwamba hakuna nyoka kiwete.
Naam. Nyoka wote.
Wanatimua mbio tu.
Ah, nimeisoma hiyo. Yani hakuna nyoka kiwete. Wewe umemwona wapi wewe? Na umeona wapi miguu yake wewe?
Usifikiri usichokiona hakipo.
Kumbe kipo.
Usifikiri kama ukioni kitu hakipo, wewe ndio hujakiona.
Leo nitafanya utafiti kuhusiana na hilo.
Na usifanye utafiti tu, ufanye pia udadisi.
Na utafitafi. Wazee wangu kwenda Pemba kufanya utafiti wa majoka.
Ndugu Hassan, wacha nisonge mbele, lakini salamu kwa wawili tu.
Naam.
J Fei anasema amekaribia.
Asante sana J Fei.
Wario Kulu mwalimu anasema kama kawaida yake kila Jumamosi. Jamani ndugu wapenzi, karibuni kwenye kipindi, karibuni sana, karibuni, karibuni wapenzi wote wa Radio 47, huku mkijua hapa ndipo
Ndipo kwa moyo mkunjufu tunawakaribisha.
amsha hamu.
Kiamshahamu.
Ukisema umetangaza,
Ukisema umetangaza.
ukitamka tu umetangaza.
Kwa hiyo bora unyamae.
Ukiwa hutaki watu wasikie, nyamaza. Ukiwa hutaki wajue, nyamaza.
Ukisema umetangaza.
Ukijua ni siri unataka kuificha, nyamaza.
Asante.
Kunyamaza ni kunyamaza, nyamaza. Ujue kwamba ukisema umetangaza, ukitamka tu umetangaza, na ukitangaza umeeneza kwa kila mtu, naye huyo kila mtu atazidi kutangaza na kueneza.
Umetangaza.
Kumbe ni wewe umetamka. Nyamaza, usitamke usichotaka watu wajue, ili usije ukawa umetangaza na kueneza. Nyamaza.
Maneno.
Maneno hayo.
Na hata ukinyamaza nchale.
Wamankonde hao.
Ay, asante, asante. Nimeisoma hiyo.
Umepata hiyo?
Nimeinakili chini.
Ama unataka kutangaza?
Hata
Haya, tangaza tusikie. Tamka basi, tamka utangaze.
Nikitamka nimetangaza.
Naam.
Naam. Kiamshahamu hicho.
Haya, ndugu wapenzi, rasmi tunaanza swali la leo. Kama punde si punde, basi punde ni nini? Tutajie, tuelezee punde ni nini?
We mzee, uliza swali, wacha masiara hapa.
Kama punde si punde, basi punde ni nini?
We kijana, wacha utani. Ndo swali hilo Mwalimu Sako.
Kama punde si punde.
Mwalimu Sakwa upo?
Nipo sana mzee wangu nakufuatilia.
Maana unasema punde si punde.
Kama punde si punde, punde ni nini?
Ni nini?
Basi sasa punde ni nini?
Kama punde si punde, basi punde nini?
Punde ni si.
Punde ni si. Maana wamesema punde si punde. Kwa hiyo sasa punde ni nini? Na Anduvata anasema punde ni si. Sio ni.
Takrima shilingi 10,000 za Tanzania.
Kwa hiyo punde si ama punde ni. Punde ni punde. Punde si punde. Kwa hiyo sasa punde ni nini?
Punde ni nini?
Katika maisha.
Maana umesema punde si punde. Haya.
Katika maisha usiseme umeshiba wakati una njaa. Katika maisha yako usithubutu kusema umeshiba wakati una njaa, utakufa.
Utakufa.
Njaa inaua
Usiseme umeshiba na una njaa.
na una njaa.
Tangaza bwana hali yako usaidiwe.
Baba,
Tangaza bwana, unahitaji hiki.
katika hali kama hiyo unaruhusiwa sasa kutamka.
Binadamu wanasaidiana bwana.
Ndio hivyo. Na hebu fikirie ndugu Hassan, siku ulipomsaidia mtu, wasomi wanasema how did you feel?
You feel nice.
Nice.
Lakini sio mara zote.
Haire, haire.
Lakini sio mara zote. Sio mara zote you feel aire kwa kusaidia.
Hassan ananifundisha ubahili. Ndugu wasikilizaji wa Radio 47, ndugu Hassan leo ananifundisha ubahili kwamba niache hii tabia ya kusaidia saidia. Nimeacha.
Sio mara zote.
Nimeacha.
Sio mara zote.
Nimeacha. Lakini nasikia SS ananiambia huko pembeni endelea.
Uwezo.
Ananiambia endelea.
Ukarimu. Haya, endeleza. Usizidi uwezo mpaka ukajinyima mwenyewe bwana. Usiseme umeshiba.
Wacha nicheke, kicheko hakinunuliwi.
Usiseme umeshiba na una njaa katika maisha.
Na una njaa.
Nitaanza kuambia jamani, dibaji.
Dibaji.
Dibaji ya kwanza.
Ya kwanza, hakuna nyoka mpole.
Haya, umeokota Pemba.
Baada ya kuona asiyekuwa na miguu.
Mahali panaitwa Machomane.
Macho mane, hakuna nyoka mpole.
Fasihi ndani.
Hakuna nyoka mpole.
Fasihi.
Nyoka ni nyoka, hakuna nyoka mpole, usijidanganye.
Hata mtoto wa nyoka ni nyoka.
Jazanda hiyo. Hata mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni nyoka tu. Eti lazima ngoja niishi na huyu nyoka ni mpole.
Hawezi kuwa mpole hata mtoto.
Ho!
Ati kwa sababu ni mtoto, acha nikae naye. Nimeipata hiyo.
Dibaji ya pili, fufuka kabla ya kufa.
Allah.
Fufuka.
Kabla ya kufa.
Kabla ya kufa. Nimefufuka.
Tumeinakili hiyo.
Kuna wengine hawajafa
Na wamefufuka.
na wamekufa.
Fufuka.
Sasa wanaambiwa wafufuke wakati hajafa.
Fufuka.
Hiyo inalenga.
Inalenga.
Safi sana.
Sana.
Na kuna maiti watembeao.
Hata kuna mwandishi wetu Profesa Said Ahmed Mohamed anakuambia kivuli kinaishi. Kitabu hicho.
Kivuli kinaishi.
Wow.
Santa, santa.
Dibaji ya tatu, ukiishi bila malengo utaisha bila mlango.
Huna malengo. Kwa hiyo
Ukiishi bila malengo utaisha bila mlango au bila malango.
utaisha. Jamani, mpo?
Tupo.
Lazima tuwe na malango.
Malengo.
Utapitia wapi kama una lengo? Unataka kupitia wapi? Unapita popote tu, hata kwenye ukuta. Ishi na malengo ili upite kwenye malango. Dibaji ya nne, chuki inaua, chuki ni kifo.
Hatari sana hii.
Nichukie lakini roho yangu mniachie. Chuki inaua.
Chuki ni kifo.
Namba tano, tupendane tuishi, tupigane tuishe.
Muhimu wa kupendana kuishi. Tupigane tuishe. Namba
Namba sita, ninamalizia, usiwe msumbufu, usiwe gubu.
Mwalimu Sakwa, hiyo umeinakidi, tutairadidi sana leo kwenye kipindi cha leo.
We nawe. Kwanza wewe ndo msumbufu.
Gatanga umeiandika kabisa.
Usiwe msumbufu.
Asante. Usiwe msumbufu. Mimi naachia hapo guru. Usiwe msumbufu.
Usiwe gubu.
Usiwe bubu.
Gubu, G-U-B-U.
Gubu.
Siwe gubu.
Gubu.
Gubu. Ah, good. Hilo ndo, asante. Usio gubu.
Aitwa guru mwenyewe.
Hassan mwana Ali, huu ni mwaka mpya.
Ameramba halwa ya Zanzibar.
Ngoja nikupe kidokezo na mimi kidokezo cha nasaha.
Kabla mimi sijakupa kidokezo cha habari.
Manake naona wewe pia unajiongea jongea kunipa kidokezo. Hata unajua tunaenda pamoja wa moja.
Wamoja hawa.
Lakini muishi umoja.
Kidokezo cha nasaha. Tupendane tuishi ama tupigane tuishe.
Tuishe. Ndio mambo hayo leo. Tupendane tuishi.
Au tupigane tu.
Tuchapane maneno mara huyu mara huyu.
Ama tupigane tuishe.
Huyu anarusha hili, we unajibu hivi. Huyu anarusha hili, we unajibu hivi. Haya.
Pindi karibu sana Chris Pamba. Tuendelee ndugu Hassan. Kwa matao ya hapo.
Uwanja ni wako. Matao ya wapi hayo?
Hapo.
Hapo.
Hapa ndipo.
Hapo. Manake si ya chini, si ya juu, ni hapo. Mimi nimekanganyika. Sijui ni matao ya hapo.
Matao ya hapo. Haya.
Tupendane tuishi ama tupigane tuishe. Ngulu sumu, ngulu sumu, ngulu sumu, ngulu sumu wewe. Katika nchi ya Wagagagigigogo watu waliishi kwa kupendana bila kupendana. Walisaidiana bila kusaidiana. Walifanya kazi kwa bidii bila kazi yoyote. Walicheka wakilia na walilia wakicheka. Walishiba bila kula na waliishi wakiisha. Walilala bila kupata usingizi. Walikuwa na uadui wa kirafiki. Ngulusumu, tupendane tuishi ama tupigane tuishe. Maneno haya.
Maneno hayo. Umesikia?
Wewe mambo haya ungeyaweka katika matao gani?
Ai, waliishi ni kama hawakuishi.
Walilala lakini wako.
Hawakulala. Ai. Ehe.
Wagagagigigogo ni watu wa jamii mbili. Jamii ya watu wanaoitwa watupendane na jamii ya watupigane. Wote waliishi pamoja wakishughulika kujenga nchi pamoja, mpaka watu wengine wakaamini na kusema ati Wagagagigigogo waliishi vizuri sana kwa ujima na kupendana. Lakini Ngurusumu wewe, tupendane tuishi ama tupigane tuishe.
Tupendane tuishe.
Maneno
Maneno haya.
Maneno hayo.
njaa ilivamia nchi ya Wagagagigigogo,
Njaa.
hali ikawa mbaya zaidi. Mashujaa wa jamii zote mbili, watupendane na watupigane, wakaamua kwenda msituni kuwinda wanyamapori, walete nyama kijijini, watu wale wazime njaa. Walipofika porini na silaha zao, walimuua mbogo au nyati mkubwa mnono sana. Walipoanza kuchuna ngozi wapate nyama, uhasama ama uadui ulichipuka tena mioyoni mwao hao Wagagagigigogo. Mimi nikashangaa, kumbe binadamu wakiona nyama hugeuka kuwa mnyama.
Ewe.
Gurusumu, tupendane tuishi ama tupigane tuishi.
Ewe.
Maneno haya.
Maneno binadamu wakiona nyama wanakuwa wanyama.
Nafikiri wanyama.
Nyama, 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 nyama.
Na si nyama hiyo unafikiria.
Nyama, nyama, nyama.
Binadamu akiona nyama anakuwa mnyama.
Tuendelee.
Wow.
Nyama, nyama, nyama ya nyoka. Ehe.
Kule Pemba anasema simba hazai nyani na nyani hazai simba.
Simba azai nyani na nyani azai simba.
Watupendane walitamani kula nyama zaidi. Wale watupendane walitamani kula nyama zaidi, nao watupigane walitaka kula nyama yote peke yao. Watupigane hawa wakaleta wazo kwamba wagawane kazi, pia wagawane nyama mafungu, wagawanye nyama mafungu mawili.
Naam.
Fungu moja kubwa wapeleke nyumbani kijijini, wakagawie wazazi na wanakijiji wa Wagagagigogo. Fungu jingine wachome hapo hapo porini wale wawindaji wote 40, ambao 20 walitoka kwa Watupendane na 20 walitoka kwa Tupigane, ndipo warudi kijijini.
Ehe.
Ngulusumu, tupendane tuishi ama tupigane tuishe? Maneno hayo.
Maneno watu wale.
Neno haya.
Aha.
Wakagawana kazi, watupigane waende wateke maji mtoni walete pale walipochinjia mnyama yule nyati, na wengine wale wa watupendane wakate kuni waanze kubanika au kuchoma nyama, ili walioenda kuteka maji mtoni wakirudi wanawe mikono, watafune nyama pamoja, kisha wanywe maji, wabebe nyama warudi kijijini. Sasa chuki, uadui na vita vya nini?
Ni wa nini? Naam.
Ngulusumu, tupendane tuishi au tupigane tuishe? Maneno haya.
Maneno hayo.
Kila moja na jukumu lake bwana. Na wajibu wake.
Walipokuwa wakiteka maji wale Wagagagigogo watupigane kule mtoni, waliunda wazo la kishetani kwamba wakirudi tu kule kwa wenzao wanaochoma nyama wawavamie ghafla bila kuelewa, wachinjwe kwa mapanga, wafe, ili watupigane watafune nyama peke yao, kisha wabebe yote itakayosalia wapelekee watu wa kijijini kwao. Ngulusumu, tupendane tuishi ama tupigane tuishe? Maneno haya.
Neno hayo.
Nyie mnachoma nyama hapa, kumbe wenzenu wakifika tu mnachinjwa chinjwa. Mtakiona. Wale wateka maji walipokuwa wakipanga kuwaua wenzao wachoma nyama, nao wachoma nyama waliwaza na kufikiri kwa hasira, wakasema lazima wabebe nyama peke yao hadi kijijini bila wachota maji kupata chochote. Naam, watupigane walipofika tu kutoka mtoni, waliwavamia watupendane wale wachoma nyama, wakawaua wote, wakabaki na nyama. Walianza kula nyama huku wakicheka wakishangilia. Nyama iliyokuwa tayari yote tayari kuliwa, walianza kula. Lakini hata kabla hawajamaliza walianza kutapika damu, wakawa wanakufa mmoja mmoja. Kumbe wale watupendane waliobaki kuchoma nyama walitia sumu kali zaidi kwenye nyama kuwaua wenzao watupigane.
Walikisu.
Walikufa wote. Ngulusumu, na ninyi Wagagagigogo, na ninyi Wagagagigogo,
Mhm.
Gigogo.
Ehe.
Wagagagigogo wote, nyote, sote tupendane tuishi ama tupigane tuishe?
Au maneno hayo.
Maneno haya.
No.
Wajifanya ngangari kumbe mwenzio ni ngunguri. Wajifanya janja kumbe kuna janja ure bwana.
Naam.
Jifanya pwagu kumbe kuna pwaguzi kabisa.
Waguzi. Waguzi.
Umeona?
Mhm.
Yale yale ya parachuti. Ndo haya anayozungumzia Guru. Wamewatilia sumu Wale nao wanakula njama zao. Tupendane.
Tuishi au tupigane?
Tuishi.
Tuishi.
Tuishe.
Umeamua ipi Mwalimu Sakwa?
Tuishe. Tuishi.
Kwa hiyo ni kupigana.
Wache iwe vile itakavyokuwa.
Shukrani Babu Kalumeke.
Nasaha, hekima na busara za Babu Kalumeke. Kalumeke.